Nikusalimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas na nipo na mtawala wa Agano la Saba, Simba kabila ya Msukuma, mfalme wa falme, ambaye ndio suluhisho na njia sahihi ambayo inaweza kukufikisha katika ufalme wa Mungu, ambaye alituumba mimi na wewe na akaviumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Siku ya jana tumezungumza naye kuhusiana ni kwa nini Stephen Charles Kanumba hakuendelea kutumia simu, lakini pia siku ya leo tutakwenda kuangazia habari za hawa watu Stephen Charles Kanumba na wengineo, akiwemo Amina Chifupa, akiwemo Albert Mangwair na wengineo. Je, kuna kitu ambacho kishawahi kufanyika kanisani ikiwa kama ni ishara au uthibitisho na udhihirisho wa kudhihirisha kwamba kweli watu wale wapo katika mikono ya Mfalme Zumaridi, ili kusudi kuweza kuaminisha na kuwathibitishia watu ambao wanaabudu katika hekalu lake takatifu? Ndicho ambacho tutakwenda kukijua siku ya leo kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Utukufu wa Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mfalme Zumaridi, tumesimuliwa mengi ambayo yana ushahidi hadi wa kimwili, ikiwemo namba ya simu ambayo haina shaka yoyote, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameshanipigia simu akaitilia shaka kwamba hiki kitu ni cha uongo.
Ndio.
Je, labda kwa pale kanisani ndani ya hekalu, aidha siku ya ibada, kuna jambo lote lile ambalo lishawahi kutokea kutendwa ikiwa kama ishara au thibitisho kuwathibitishia waliokuwepo kanisani siku hiyo kwamba hao watu wapo?
Ndio kabisa, mtumishi wa Mungu. Kuna siku moja nakumbuka, ilikuwa ni mwezi wa mwaka 2013, kitu kama hicho, katikati hapo.
Ndio.
Kanisa watu wengi kanisani kwanza hawakuamini. Kwa kama vile ni kitendawili. Hivi kweli ni kweli? Hata kama akiwawakilishia yule mtu anayewatunza na kuwaona, watu bado walikuwa wasadiki na kuamini. Umeona? Sasa kuna dada mmoja alileta juice.
Ndio.
Umeona? Dada mmoja ambaye tunapatana naye mara nyingi alileta juice, akasema kama mimi nataka nidhibitishe kama kweli kama watu wapo. Na kipindi analeta hizo juice, palikuwa tujajenga nyumba bado kule nyuma.
Ndio.
Palikuwa peupe tu, na kanisa ilikuwa ni hema, tumeweka mahema tu hivi. Yaani hapakuwa na sehemu yote ya kujificha.
Ndio.
Umeona? Palikuwa peupe tu mahema, tumeweka mahema. Wale nyumba ambayo watumishi wa Mungu ambao wanakaa sasa ilikuwa hakuna nyumba, yani wala hakuna chochote kile. Palikuwa ni peupe tu kama hapa. Sasa akasema kama mimi napeleka juice, nikanunue juice ili nipeleke nione kama kweli hawa watu wapo, nione kama watakunywa.
Ndio.
Umeona? Nione kweli kama watu wapo, nikamkabidhi yule mtu anayewaona awapelekee, nione kama kweli hawa watu wapo. Na kweli yule mama kanunua juice, alinunua juice 25.
Ndio.
Na kipindi kile wao walikuwa 18.
Okay.
Umeona? Walikuwa kwa 16.
Okay.
Umeona? Basi baada ya kununua hizo juice akazileta, ilikuwa ibada ya jioni. Baada ya ibada ya kuishi ibada ya jioni ilikuwa siku ya katikati.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu akaleta juice. Akamuita yule mama anayewaona. Umeona? Akamuita Mama Winnie.
Okay.
Maana kwa watu wanaowaona kuna mama mmoja ambaye ni Mama Winnie mtu mzima, na kuna binti mmoja ambaye nadhani mlimuona kuna siku moja aliongea kwenye nani?
Okay.
Kwenye YouTube. Basi akamtafuta yule mama mtu mzima, sema hamna huyu binti hamna, anaweza kanidanganya. Ngoja nitafute yule mtu mzima ambaye ni mtu mzima mwenzangu, nimpe hizi juice nione na nisimame hapa hapa. Nione anapozipeleka, nione kama anaweza kazificha sehemu au vipi. Basi alivyompa, kwa yule mama akapokea zile juice. Tena bila mashaka, unaona? Akazipokea bila mashaka, na uzuri kipindi kile anapeleka zile juice walikuwa hapo hapo. Japokuwa yeye alikuwa hawaoni mpeleka juice, lakini yule ambaye anayewapelekea yeye alikuwa anawaona. Baadaye akamwambia jamani, kuna juice imeletewa. Basi sema napo tuletea huku, akawapelekea kwenye juice, alifika tena kuwagawia. Umeona? Akawagawia, zikabakia zilikuwa juice 20, 25. Akawagawia juice 20. Juice 5 wakamwambia mpelekee baba yetu Mfalme Zumaridi. Hatuwezi tukanywa juice, tukazinywa, halafu yaani tukanywa juice zote bila kumkabidhi baba yetu Mfalme Zumaridi. Mpelekee baba yetu Mfalme Zumaridi aliyetukomboa, ametoa kuzimu, tunampenda, mpelekee hizi 5 na yeye akazinywe hizo juice. Basi sasa huyu aliyepeleka juice akawa baki amesimama gana anaangalia kama huyu atazitupa au atazifanyaje au itakuwaje. Akamwangalia hivi mpaka akazipeleka juice hivi. Amewapa juice hivi, anamwangalia hivi. Alivyogeuka hivi anamkuta mtu ana juice 5. Mbona mtumishi wa Mungu? Yeye mwenyewe akatetemeka akashangaa. Yeye mwenyewe mpeleka juice akashangaa. Hivi kweli? Hasa wamepokea pokeaje? Mbona mimi sijaona? Yaani yeye alikuwa hawaoni. Lakini ndio anapelekea anawaona kweli, waona sasa wamempokea juice, wamezigawana juice pale, akamrudishia juice 5. Alivyogeuka sasa hivi yule aliyemwangalia hivi akashangaa mtu ana juice 5 mkononi anazileta. Akatetemeka akaogopa. Na ndio ilikuwa ni mara ya kwanza ya muujiza mkubwa kama huo. Umeona? Basi na mimi mwenyewe alivyoniletea mimi nikatetemeka tena. Alivyozileta kwangu zile juice. Ilikuwa ndio muujiza wa kwanza. Tulikuwa tujawahi kuwapelekea chochote kile.
Ndio.
Umeona? Basi akaniletea mimi nikashukuru, lakini rohoni nikaogopa. Sasa kumbe kitu kama hiki kinawezekana. Jamani Mungu huyu. Na mimi nikashangaa. Akanipa juice zangu nikaenda nazo nyumbani.
Kuna siku tena hiyo ilikuwa ni siku ya ibada ya katikati. Sasa watu walikuwa wameshasambaa kanisani.
Ndio.
Walikuwa wameshasambaa kabisa kanisani, kwa hakuna mtu aliyeshuhudia. Wale shuhudia watu kama vile 10 5 hivi, hawakuwa wengi.
Okay.
Hasa kuna siku moja kwa ibada ya katikati. Ibada ya Jumapili.
Ndio.
Ya juisi ilikuwa ni ibada ya katikati na ibada ilikuwa imeshaisha, watu wameshasambaa. Hiyo siku nyingine ilikuwa ni siku ya ibada ya Jumapili. Na mimi sasa nikapata nguvu. Mimi nilijua kwamba labda wapo lakini hawawezi kuchukua kitu hivi. Umeona? Mara ya kwanza kipindi kio, yani kipindi kio wanakuja, walikuwa hawana uwezo wa kuchukua kitu kikaenda kabisa hivi. Ulikuwa ukimpelekea soda hivi, anaichukua ile soda.
Mm.
Lakini ile soda inabaki mkononi mwa yule na anakuambia amechukua, lakini hii ni nini sasa hii? Mbona inaona kama ni Coca-Cola, kama soda Coca-Cola. Na ananiambia ameshachukua, wamechukua mfalme.
Mm.
Sasa hii nini? Na mimi nashangaa imebaki na mkono, lakini na wenyewe wanazo. Sasa mimi nikabaki nikawa nashangaa. Sasa inakuwaje watu wanapewa vitu vinabaki tena mkononi kwa huyu mtu? Na huyu mtu anatuhakikishia kabisa kama wamechukua na wanakunywa hapo. Na mkononi tena na soda. Na maana asili iliyoenda kule ni original. Iliyobakia kwa huyu mtu ni fake. Sasa mimi nikazoea tu hivyo kama akipelekea kitu kinarudi. Kwa hiyo watu tulikuwa tunapika hata keki, tunawapelekea keki nyingine narudi tunakata, tunakula, kwa hiyo tunakula fake. Wao wanakula keki original.
Kwa lakini ile keki mkila mnasikia utamu tu kama wa keki.
Ile ile kama tunaona sikia utamu ule ule. Lakini nakula keki imeenda kabisa na anakuambia kama wapo hao wapo wanakula na wanagawana. Na wameishambulia sasa.
Okay.
Lakini tena ukiona na keki tena. Ukipelekea labda boxer, unaona?
Mm.
Boxer anachukua lakini box nyingine inarudi. Kwa mimi nikazoea hivyo hivyo tu. Lakini ile siku ya kwanza ya muujiza wa juisi na mimi kwanza nilishangaa. Juisi zimeenda zote zote. Zote hakuna juisi iliyobakia. Na zilizobakia ni hizi hapa ambazo wamekuletea wewe za kunywa. Lakini zile 20 zote wamekunywa na makopo wameyatupa yapo. Tukaenda kukagua makopo mtumishi, tukayakuta makopo wamekunywa wameyarusha. Nikabaki nikashangaa. Sasa ile siku ya pili yake ilikuwa siku ya Jumapili. Ile siku ya Jumapili moja kwa moja nikapigwa inani, nikatiwa nguvu ya hali ya juu tena muujiza nilipoona, nikatiwa ujasiri. Nikaambia fuata soda. Fuata keti moja la soda hapo. Ibada katikati yani nimeshapata nguvu ya ujasiri. Sasa watu kanisani hawajawahi kushuhudia.
Mm.
Umeona, maana na imani kwao zimekuwa zimepungua. Mbona watu wakipelekewa vitu vinarudi? Hao watu labda hawapo. Watu wa kanisani.
Mm.
Sasa ile siku ya juisi nipandisha imani yani hali ya juu. Nikasema hasa hapa sasa Jumapili najidai. Umeona? Naagiza soda crate. Na kweli nikaagiza soda. Tulikuwa bado tuna mahema mtumishi wa Mungu. Tujaweka bati kama tulivyoona leo. Wala palikuwa hapana mazingira kama utaficha labda utatupa kreti la soda pale utaficha. Hapa kuna mazingira yote yale. Umeona nyumba tulikuwa hakuna. Tulikuwa tumeweka tu matenti imesimama hivi miti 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 au mahema kwa juu. Basi. Sasa ile siku ya Jumapili nikamwagiza yule mama mtu mzima, nikamwambia fuata soda crate. Fuata haraka sana pale dukani. Wakakimbia watu sasa wakaanza shauku, tuone leo. Tuone kama kweli watu wapo, tuone kama soda zitanywewa.
Yes, kwa sababu wengine waliona watakuwa wanasema tuone leo uongo wake.
Tuone. Tuone leo uongo wake, tuone. Na kwa nini kitu ndugu mtazamaji ninachokiongea, kanisa zima unakijua, watu wote wanajua hiki kitu ninachokiongea. Basi soda kweli akazifuta ile. Tena alikuwa hana wasiwasi wala haogopi. Watu wakimwangalia mama anajiaminije. Mtu yote zaidi ya 500 yanasubiria tukio yaone kama soda zitanywewa na anaenda tu bila mashaka. Kwa hiyo akaenda bila mashaka, mama watu wakafuata soda zikaletwa. Kanisa sasa nikamwambia kanisa msifumbe macho. Nikamwambia kanisa msifumbe macho, kaeni macho hivyo hivi muone kama watu wapo au hawapo. Asiwepo mtu akufumba macho. Na wewe mtumishi wa Mungu mama wili, chukua hizi soda apelekea watumishi wa baba. Kwa hiyo kanisa walikuwa wanaangalia hivi, hawakufumba macho. Mtumishi wa Mungu akakata tu kona hivi akaenda akaweka ile sanduku.
Mm.
Ameweka sanduku hivi ile keti la soda, watu wote kanisani wanamuona, sio kama amejificha.
Na kreti ilipotengwa inaonekana.
Yaani alifika tu akafanya tu hivi. Bali kwa nyuma tu kidogo hivi, yani alipita pale kanisani.
Ndio.
Akaweka tu hivi. Watu wote wanaona kreti la soda ile hapo. Akarudi, nikamwambia hivi weka alafu urudi. Kwa hivyo aliweka kreti la soda akarudi. Yule mtumishi wa Mungu akarudi, akakaa. Dakika 10 zilikuwa nyingi. Pale mbele ilikuwa kuna mtu analima shamba ya mboga mboga.
Mm.
Hapo kuna kaka mmoja kwa mashamba ya mboga mboga hapo. Alijisikia chupa wanapiga cheers. Lakini watu hawaoni. Wameenda kuchukua soda kama kawaida, wakaanza kunywa, kwanza akagonga cheers wote. Kwa hiyo yule akaanza kusema machupa kwekele machupa yanalia. Anageuka jamaa, chupa zinalia wapi yule mlimaji sasa anayelima? Kumbe yuko nao hapo hapo anakunywa soda. Unaona? Wanapiga cheers kwa kala machupa, jamani nani anagonga chupa hapa? Akataka kukimbia yule. Maana sikia machupa yanalia karibu yake pale anapolima. Akashangaa.
Sasa kanisa kama kanisa wakasubiria sasa tuone. Wanaliangalia kreti hivi, wanaliangalia.
Kwa sasa nini tunachotaka kujua hapo, zile chupa jinsi ambavyo ziwa zinatoka kwenye kreti, watu walikuwa na chupa inanyanyuka hewani au ilikuwaje?
Hawa yani hawakuona hata chupa, walishangaa chupa yani zimerudi zimesharudi kwenye nini?
Kwenye kreti zikiwa tupu.
Kwenye kreti zikiwa hazina chupa, hazina soda. Umeona kitu kama mtumishi wa Mungu. Na katika soda, na hiyo ni siku ya pili, hiyo ni siku nyingine. Basi yule mama nikamwambia nenda, ameshamaliza. Yaani nikatambulishwa ndani ya roho yangu kwamba tayari ameshamaliza kunywa soda, mwambie aende.
Mm. Mm.
Nikamwambia nenda, ameshamaliza kunywa soda. Akainuka tena, wanamwangalia tu. Akaja akabeba kreti, wakaona yani pale pale kanisa, pale pale mtumishi wa Mungu, watu wanaona kreti haina watu, soda zile hazina nini?
Pale pale ilipotengwa ndo akaenda kuichukulia pale. Ndio.
Hazina soda. Kreti yani tu wanaona tupu tu, haina soda.
Mm.
Walirudi kanisa zima walisujudu. Watu wote kanisa tetemesha, kipindi kile tulikuwa tuna kamera, tungerekodi.
Ndio.
Walisujudu wote kanisa nzima, wakatetemeka, wakaogopa. Wakasema hakika tumeamini. Walitembea wanaongea njia nzima. Walitembea wanaambizana kwenye haisi, kwenye magari, kwenye pikipiki, wanaongea sema hakika tumeamini kina Kanumba wapo. Tumeamini kwa macho. Yaani tumeona kwa macho hivi mtu anapeleka keki na sio kama ameenda labda kuificha kreti. Hivi kwa macho ameteka keki unaliona hili hapo. Umeona? Baadaye tunashika keki narudi halina kitu chochote tupu. Walitetemeka kanisa. Ilikuwa ni muujiza wa pili. Lakini kwa kanisa zima kushuhudia kwa ni muujiza wa kwanza.
Wa kwanza.
Basi akamerudisha kreti, watu wakashangilia, watu wakaimba nyimbo za sifa, wakapiga makofi, watu wengine wakashukiwa na nguvu kubwa ya ajabu ya Mungu, wakatetemeka, wakaogopa, wengine wakazimia. Umeona? Basi hiyo siku ikapita. Sasa kuna kikundi kimoja ambacho cha kwanza walikuwa tunamuombea wote Kanumba, unaona kipindi hicho vijana.
Ndio.
Sasa wale walitegemea kwamba Kanumba atatoka labda mwezi ujao au ndani ya miezi 6 labda atatoka. Walikuwa wenyewe wana shauku ya kumuona Kanumba apate utajiri.
Ndio.
Umeona hao vijana walikuwa wengi tu, kama vile 18, unaona. Basi sasa hao vijana wakaona Kanumba anachelewa kutoka, ile wana uhakika yupo na wengine wanamuona na watokea na anasema nao, anawapa mpaka stories za filamu zake, alikuwa anawapa mpaka stories za filamu zake. Sasa wajua akajua kama Kanumba atatoka kesho au atatoka ndani ya miezi 6 au ndani ya mwaka mmoja atatoka. Sasa baada ya kuchelewa kutoka, wale wakasema hapa Kanumba atatoki, labda Mungu amemleta tu akae hivi asitoke. Umeona? Tunaamini yupo na tunaongea naye, lakini sasa mbona atoke watu wote wamuone, mwezi tupate mafanikio. Kwa wenyewe walikuwa wamelenga mafanikio. Umeona, mafanikio kimya haraka haraka.
Ndio.
Sasa wakaenda kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wakasema kama Mungu hawezi kumtoa, lazima kwanza amrekebishe, ampe ufahamu wa kimungu kwanza. Sio kwamba kumtoa tu kuzimu na kumtoa kama tajua na ufahamu wa kimungu. Maana Mungu angemkimbia angerudi mambo ya kidunia tena.
Ndio.
Sasa wenyewe wakawa wanategemea atatoka, atatoka. Wakawa wakaona shauku atoke, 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 atoke. Sasa walivyoona amechelewa kutoka ndani ya mwezi wa mwaka 2014 wakawa wametoka.
Ndio.
Mwaka 2014 wakajitenga, wakasema hamna Kanumba tu hata atoki, atakaa hivi mpaka lini? Hata hao wenzake ndio letu atatoka lini sasa? Kila siku tunawaona tu hivi hivi lakini hawatoki. Sasa wakajitenga wale vijana.
Ndio.
Wakajitenga, sisi tuondoke zetu tukafanye mambo yetu, tutakaa hapa mpaka lini? Hata kina Kanumba hata watoki. Kweli kina Sajuki amekuja, amemkuta Kanumba, singeweza hata Kanumba akatoka na Sajuki akabaki anatengenezwa, Kanumba atoke. Sasa nikamwambia jamani, hii ni mipango ya Mungu. Hatuwezi kumng'aniza Mungu awatoe haraka. Umeona? Kwanza walikuwa chini, walikuwa wametoka na nguvu za giza. Walikuwa katika hali ya msukule. Sasa Mungu atawatoaje haraka haraka hajakamilisha? Watoke na hasara kwa dunia, utatizo wanataka wawe faida kwa dunia. Unaona? Hamna bana, Mungu amtoto hata mmoja. Hata mmoja. Sasa tutakaje na watu hivi hawaonekani kwa watu wote? Watu wataaminije? Ni kama nyinyi lakini si mnawaona. Mkiingia kwenye mambo si mnawaona na mnasema nao. Sasa maana hamuamini kama hapo si mnawaona kabisa na mnakula nao. Tunaamini wapo na tunaongea nao. Sasa sisi tunataka Mungu awatoe. Sasa wakaanza kumshurutisha Mungu kwamba awatoe kwa haraka haraka. Na Mungu akasema mimi sishurutishwi na mwanadamu. Ninawatoa kwa mpango wangu mimi Mungu. Na mpango wangu mimi Mungu siwezi nikapangiwa na mwanadamu. Mimi ni Mungu mpaka wakati wangu ufike nitawatoa, mpaka hatua zangu nizimalize za kuwafanyia ukarabati na kuwawekea nguvu ya Mungu ndani yao. Siwezi nikamtoa Kanumba leo akanitoroka akakimbia, akarudi kwa mambo ya kidunia, akarudi kwa shetani. Haiwezekani. Sasa waliposikia hivyo nimewaambia mimi hivyo jinsi Mungu alivyoniambia mimi nikawapelekea mrejesho. Wakasambaa. Sasa walipotoka wakaanza sasa kuongea kule, sisi Kanumba tumempigania au tumewapigania, tunao sisi ndio tunao, tufuata sisi, maana sisi tumewaombea sana, tunao sisi, tunao sisi. Sasa nikasema kama wanao wao na kanisa liliyumba.
Mm.
Yaani kanisa liliyumba, mtumishi kwa ujumla, kanisa walilegea. Wakajua kabisa kwamba kina Kanumba wameenda na wale, unaona?
Mm.
Sababu wale walianza kujitapa kwenye maredio, walijitapa, umeona?
Walitaka kabisa kama kina Kanumba wanao wao. Maana wao ndio wapigania, kama umeondoka nao. Hawezi kawaacha mna mwapigania. Nikaambia ili muamini kama kina Kanumba wapo. Umeona? Ili muamini kabisa kina Kanumba wapo kwamba hawajaondoka na wale. Wale walikuwa ni waumini kama ninyi. Wamemkuta Zumaridi hapa kama jinsi mlivyokuja nyinyi. Walikuja na matatizo na magonjwa kama mlivyokuja nyinyi. Iweje leo mimi niwape karama kichwa waondoke na watu hao? Hawa watu Mungu amewaleta kwa niaba ya Mfalme Zumaridi. Kwani wao ni wafalme? Wao si watumishi wadogo wadogo tu chini ya nani? Ya Mfalme Zumaridi. Kanisa halikuelewa. Yaani kanisa waliamini kabisa kama kwamba hao watu wameondoka na kina nani? Na wale.
Wale.
Sasa nikasema hapa kondoo watatawanyika. Na kwa sababu kondoo wenyewe watu hawawaoni. Umeona? Anayewaona ni mmoja. Hata kama akisema nawaona hawataamini. Ngoja nifanye tukio.
Ndio.
Umeona mtumishi wa Mungu. Sasa akaja mmoja wao wa wale. Umeona mmoja wao wa wale akawa amekuja. Ilikuwa ni siku ya katikati ya kuombea watu, kuhudumia watu. Akawa amekuja mmoja wa wale 18 waliotoka.
Ndio.
Akaja kama kuhakikisha kama watu wapo kweli. Akaja akajifanya kama kuomba msamaha kwangu. Lakini mimi nikamjua lengo lake. Nikamwambia wewe ukuje kuomba msamaha. Lengo lako ni kuja kuhakikisha kama watu kweli wapo. Sasa subiri nikuhakikishie kama watu wapo. Nikamwita yule mama anayewaona mtu mzima. Nikamwambia fuata keti la soda. Akafuata keti la soda, hivi beba na huyu. Beba na huyu keti la soda wapelekee. Umeona? Japo kwa yeye huyu hawaoni, lakini wewe peleka tu. Kweli akabeba na yule binti ambao miongoni mwa wale wote walioondoka alirudi kama kujifanya kuomba msamaha. Beba keti la soda nenda naye. Kwa hiyo akabeba kile keti la soda, yule binti akabeba huko na huko akabeba. Hivi tuone kama kweli watu wapo au tunao sisi. Maana kule tunaambiwa kama sisi ndio tunao. Umeona? Basi wakabeba kile keti la soda akapeleka. Nikaambia hivi, baba mpeleke afu mrudi mkae. Umeona? Kwa hiyo akapeleka tu, wakapita kidogo, wakaweka keti la soda pale. Nikamwambia sasa yule, angalia. Nikamwambia hivi, tazama, chukua kiti angalia hivi uone kama labda ni keti itahamishwa na mtu au labda tete keti lingine tupu weka uangalie. Kwa akakaa kweli akatulia hivi akawa anachungulia. Anakaa anachukua anachungulia. Yule mwingine amesha mara yule anaamini. Akatulia. Yule binti akashangaa. Yaani kufumbua na kufumbua kuta keti iko tupu na soda zimenywewa na zingine na nyingine soda moja ikabaki. Na wengine walikunywa nusu akaziachia zingine soda mle. Mle kwenye nani kwenye chupa.
Kwenye chupa hiyo.
Basi nikaambia Mawini nenda fuateni. Yule binti alikuja anatetemeka mwili wote. Yaani mwili utatetemeka, lakini soda moja ilibakia ya Coca-Cola.
Ndio.
Umeona hiyo soda ya Coca-Cola? Nikamwambia sasa yule mama aliyowapelekea, mbona hiyo soda ya Coca-Cola imebakia kuna nini? Akaniambia Steve amekataa kunywa soda ya Coca. Umeona? Amekataa. Kisema amekataa kunywa soda hanywi Coca. Mimi sijui kama hanywi Coca. Yeye amekunywa wenzake wote. Alipogusa hivi alivyoona Coca-Cola akasema hapana, mimi situmii. Sinywi soda ya Coca, sinywi. Sasa yeye mwenyewe hakujua kama Steve atumii soda ya Coca-Cola. Hata mimi mwenyewe sikujua kama Steve atumii nini? Atumii Coca. Mara soda ya Coca moja ilirudi, Steve alikataa mimi sinywi hii.
Kwa kreti nzima ilikuwa la Coca-Cola.
Keki zima ilikuwa wamechanganyiwa. Yeye kuna soda moja yeye alichelewa kwenda kuchukua mle soda.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo alikuta wenzake wameshachukua wote. Kwa hiyo ilipokuja akafikia kwenye Coca. Alipoona akasema hapana, mimi situmii Coca. Umeona? Mimi sinywi Coca. Sasa hatujui kama Steve atumii soda ya Coca-Cola, watatusaidia marafiki zake.
Okay.
Umeona?
Kwa baadaye ilibidi mnunulie nyingine yeye.
Watu kununua hata soda nyingi. Sisi kama imetokea soda ya Coca-Cola nikaja nikaipiga mimi pale. Hivyo leta sema leta mimi nikate.
Okay.
Nikainywa. Kwa hiyo soda nyingine tukupeleka kwa kwetu. Siongee uongo mbele za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo sasa sisi kama sisi hatujui kama Steve wala mimi sikumuuliza tena. Kama utumii soda unatumia, sikumuuliza.
Okay.
Soda ya Coca ilivyorudi ile soda ya Coca na akasema soda mimi soda hii sinywi. Sasa hatukumdadisa, tukumuuliza tena kama soda ya Coca wewe hatumii soda ya Coca, labda tusaidie ndugu watazamaji, marafiki zake waliokuwa karibu naye, wewe labda wanajua Steve hatumii Coca. Sisi hatuelewi.
Okay.
Sababu au labda ni siku hiyo tu alikataa kama mimi situmii soda, hatuwezi kujua. Watatusaidia ndugu watazamaji, marafiki zake kwa ujumla, na maana kama ni marafiki wakati wa karibu kabisa watajua kama Steve Charles Kanumba hatumii nini Coca, maana Coca kwa alirudisha.
Ndio.
Sasa mimi soda sinywi. Sasa tukujua kama hanywi kwa muda ule au hanywi hatumii, hatukuweza kudadisi sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa yule binti aliamini moja kwa moja. Kweli ya watu Zumaridi anao.
Amen.
Kule kumbe tunapigwa, tunapaka matope, tunapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, tunadanganywa. Maana yule kiongozi wao aliondoka nao alikuwa anawadanganya kama mimi Steve wapo na ninawaona. Kuna matukio mengi ambayo yameshatendeka Kwa habari ya sio tu anayoyasimulia, yako mengi zaidi, hatuwezi kuyamaliza kuyaongea yote.
Wamba unayetazama ZumaridiNews TV, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ametuyakinishia kinagobaga dalili, ishara na miujiza ambayo Mungu ndani yake alipata kuitenda katika hekalu lake takatifu ili kuwathibitishia wanaoabudu chini ya mkono wake kwamba hao watu wapo katika himaya yake. Ni matukio matatu ambayo yanastajabisha, lakini kubwa zaidi ni hili la mwisho limekaa kipekee zaidi kwamba Stephen Charles Kanumba alikataa yeye hatumii soda ya Coca. We ambaye unayefahamia naye pengine Pacho Mwamba, yawezekana uko unajua kwamba Stephen Charles Kanumba alikuwa hatumii, au pengine ni kwa siku hiyo tu hakujisikia kunywa soda ya Coca-Cola. Nikushukuru sana kwa kuitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, ubarikiwe sana Mungu chini ya jua. Asante sana kwa kutumia muda wako kuitazama na kujua mambo makubwa ambayo Mungu anayatenda katika Agano la Saba. Ubarikiwe, bye bye.